Tegemea neema yako Yesu, nategemea uwezo wako Yesu, siwezi mwenyewe, nahitaji faraja, nahitaji kutiwa nguvu, nahitaji uwezo wako, ndio maana nakuhitaji, ndio maana nakuita Yesu, ukaweze kunitia nguvu, ukaweze kunishindia, ukanipe uwezo wa kushinda yale yaliyo ni magumu kwangu. Asante Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi Niko hapa, nakuhitaji, mwenye nguvu Yesu, kuhitaji Baba yangu, Yesu, Yesu, Asante Yesu, Yesu wangu, nahitaji nguvu zako, nahitaji neema yako, nahitaji upendo wako, nahitaji furaha yako Baba, nahitaji ukaweze kunituliza, nahitaji ukaweze kunivukisha, nahitaji ukaweze kunitia moyo, nahitaji ukaweze kunipatia moyo mkuu, maana siwezi mwenyewe. Ndio maana nakuita Yesu, ukaweze kuniwezesha kwa lolote lile ambalo ni gumu kwangu, maana wewe unaweza, mwenye nguvu na uwezo, zote zinatoka kwako Baba. Nakuita Yesu, ukaweze kunitendea yale ambayo ni mahitaji katika moyoni mwangu, maana siwezi mwenyewe, mwenyewe nimeshindwa, siwezi Baba. Kanishike mkono, kaweze kutembea nami, kaweze kunitia nguvu, kaweze kunipa moyo, kaweze kunifariji. Neema yako Baba kaweze kunitawala. Shukuru Baba mwanzilishi, maana sio bure, kuna lengo na kusudi katika neno lako jioni ya leo. Neno kapata kunitia nguvu, ikaweza kunisaidia, maana mwenyewe siwezi. Nimesonga mbele zako, nimekuja mbele za uso wako Baba, ukaweze kunitia nguvu, ukaweze kunishika mkono. Tunakuita wewe Yesu, acha tukaweze kukuita wewe Yesu, maana wewe pekee ndio unaweza, sisi wenyewe hatuwezi. Tuko mbele za uso wako, mbele ya macho yako Baba, tukiwa tumesimama ili ukaweze kututia moyo. Katende yaliyo maajabu, katende yaliyo miujiza, katende yaliyo mapenzi katika maisha mwetu. Asante Yesu, asante Yesu. Wacha tukakuite jina lako ili ukaweze kushuka na kunena nasi kupitia neno lile ambalo liko kinywani mwa mtumishi wako. Tujaze nguvu Baba, tujaze nguvu Yesu mwana wa Mungu, jaza nguvu Baba kwa watu wako, neema yako ikaweza kushuka, maana sio bure Baba kutuleta mbele za uso wako. Umetuleta Baba kwa ajili una lengo na kusudi katika maishani mwako jioni ya leo. Asante Yesu, asante Baba. Yesu wangu kaweza kututetea. Tuseme Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu akaweza kutenda, ita Yesu akaweza kutawala, ita Yesu akaweza kukuonekania, ita Yesu akaweza kutia nguvu, ita Yesu akaweza kutawala, ita Yesu akaweza kutia nguvu, akaweza kushuka na faraja, akaweza kushuka na amani. Ita Yesu jioni ya leo, na katika neno lake kinywani mwa mtumishi wake hakika linaenda kutenda kazi, maana Yesu mwana wa Mungu ana uwezo, anaenda kuponya, anaenda kufariji, anaenda kutia nguvu, anaenda kutia uwezo, anaenda kutakasa, anaenda kutawala. Yesu, tunakuita tukiwa mahali hapa. Yesu, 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 sema Yesu, Yesu, sema Yesu, Yesu,
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ninapoimba na kusifu,
Whenever I sing and praise,
sioni kesho nitasifu.
I don't feel tomorrow again I'll praise.
Huwa nawaza leo ndio saa yangu.
I normally think this is my hour right now.
Na Mungu alisema, enyi watu wote pigeni makofi.
And God said, all of you clap.
Mwimbieni Mungu kwa sauti kuu, kwa makelele.
Sing to God with loud voices and noise.
Huwa napaza sauti yangu mpaka mwisho.
I normally sing loud enough
Napiga makofi yangu kwa nguvu zangu zote.
and I clap enough, strong enough.
Maana leo na saa hii ndio Mungu amenijalia.
Because today and this moment is what God has enabled me to.
Basi huwa napiga makofi nikisema Bwana asante.
So I normally clap, saying, thank you, Lord.
Sauti yangu nayo naipaza, sipazii mwingine.
My voice to speak loud. I don't sing for someone else.
Nikikumbuka la Mungu linasema, enyi watu wote pigeni makofi.
When I remember the word of God says, all of you people, you clap.
Haleluya. Mkono wangu leo ni mzima,
Hallelujah. My arms are okay today.
natimiza la Mungu.
I fulfill the word of God clapping.
Kesho si yangu, jioni si yangu.
I don't know about tomorrow. I don't know about evening.
Ndio Paulo akasema, chochote mnachokifanya semeni Bwana akipenda.
That's why Paul said, anything you think of doing, say God willing.
We papasa, papasa sawa.
You go ahead passing your hands and passing your hands partially.
Na yeye ndiye alisema pigeni makofi watu wote.
Because he's the one who said, you all clap.
Ungwana ni wako, lakini mbele za Mungu hakuna ungwana.
The nobleness is yours, but before God, there's nothing.
Daudi akachezea Mungu mpaka mkewe akaingia dhambini.
David danced to God till his wife got to sin.
Na mzee hii nini hii? Mtu wa heshima Daudi mkuu
And the man, why all this, my husband? Why all this?
akapigwa na Mungu.
Then she was smitten by God.
Hallelujah.
Hallelujah.
So lolote ulifanyalo
So, anything you do
lililo la Mungu
that is of God himself, do it with all your strength.
lifanye kwa nguvu zako zote. Litende kwa nguvu zako zote.
Do it with all your strength.
Maana saa hiyo ndio wakati wako.
Because that is your moment.
Wokovu ni sasa.
Salvation is right now.
Wokovu ni sasa.
Salvation is meant for now.
Wokovu ni sasa.
Salvation is meant for now.
Sasa ndio wokovu sasa, si kesho.
Salvation is meant for now.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu ni sasa.
Salvation is meant now.